Good morning, good evening, good afternoon. Ina depend ni time gani una watch hii video, na karibu ndani ya Tom the Journalist YouTube channel. Of course, I go by the name Tom Warobato, and the YouTube channel name is Tom the Journalist Media. Today is a different day. Like this video si kama video za kawaida. A month ago, I attended my grandma's burial, the mom to my mom. Now, it was not a good moment. It was a sad moment indeed, because the person you ever interacted with alipika ukakula, akakupigia story. I remember nikienda kwake, nikakaa naye karibu mwezi moja. It was so sad that a month ago nilipigiwanga simu nikaambiwa your shosh is no more. Ilinigonga, and you know we as youths tuko Nairobi, kama kijana tu wa kawaida najituma. Abruptly unaambiwa kuna matanga ushago, hujui utaanzia wapi, but you have to attend. So hiyo ndio kitu ilini hit. Hata hii ndio the reason why na record hii video, like kukumbuka tu hiyo siku, cause ninge miss matanga ya shosho wangu for real. Sikuwa na do. Nilijaribu kuomba marafiki wapi, pia hao walikuwa hawana juu ilikuwa wakati mbaya. Unasikianga ile ya mid end month, yani ile mwisho inaitwangaje, tarehe mwezi iko kwa kona. So hiyo matanga ilitupata hapo in that scenario, but I thank God, Mungu alifungua njia nikapata fare nikaenda. Ilikuwa fiti, ilikuwa kule Webuye Navakholo, yeah. Yes, Navakholo. I think Navakholo now is in Kakamega. Yeah, that's where we went to bury her, because my uncle, now the firstborn, alinunua shamba kule akamjengea kule. Yet then my mom, yeye anaishi Ndalu. If you know Ndalu, iko huko Kitale. Yes, Kitale, Trans Nzoia County. Yeah, iko pale. So tulijumuika pamoja, tukakutana wote kama familia, majirani, kanisa, tukasindikiza shosh wangu. Na kama mnavyoona hizo video ndio zile pale. Kuna sizu wangu pale, kuna wengine hawaku attend juu walikuwa shule by that time, boarding. Ilikuwa yani ni kitu ilifanyika within shortest period of time. Ndio maana mambo ilikuwa hivyo. Ushaona kitu unajua kuna ile matanga inakaa mwili inaweza kaa hata wiki kadhaa kama bado watu wanajipanga, but hii ilikuwa tofauti, it happened within 1 week. So you can imagine the pressure I had. Na niko Nairobi, so but I managed to travel. Mungu akanisaidia nikafika poa na pia nikarudi poa. So I just come here to encourage someone that in case of anything, usihesitate kuongea, just be open, tell somebody niko na hii na hii, hii imefanyika na sina uwezo, ningependa kwenda mazishi but sina uwezo. If mtu ako in position atakusaidia, na kama hana pia atakwambia, kuliko unyamaze alafu miss kuenda then uishingi kusema Ni kama hivi tunapitia, ni kama kwa sababu siku attend matanga ya mtu fulani. Kuna vitu zinafanyika sometimes in life, basing on family. Maybe mtu familia moja aliaga alafu kuattend. So kuna in life maybe life inaweza kuwa hard kwako, vitu zinafanyika haziendi sawa, then kuna hiyo kitu inaanza kuring kwa mind, ama juu siku attend burial ya fulani. So kuna hiyo kitu, na maybe the moment unaanza kuweka hiyo kitu, so utaanza kuamini ni kama ni hiyo, then unaanza kukuwa reluctant, unaona. So vitu za family zikifanyika, take it seriously, take it seriously. Ikiwezekana hata kopa, kopa mahali, ikiwezekana. Kama imeshindikana kabisa, kopa. Make sure umeonekana, because pia familia wanakuanga hivi, the moment unakataa kuonekana huko, either kwa burial ama hata kitu yoyote, unaanzanga kutengwa, na hapo ndio watu waanza kutengwa kwa familia. Na the moment una feel like umetengwa kwa family, huwezi ishi na amani, huwezi ishi na amani, I swear. Yani nakwambia ukweli, you will never have peace. Wewe tu mwenyewe tu automatically you will never have peace. So nini yangu tu, ombi langu ni kwamba wewe unayenitazama, hakikisha wewe na familia yako, hata kama mnakosana, iwapo kuna hizi mambo kama mazishi, vitu za familia, jaribu uhusike. Na hata kama kwa mfano maybe kuna family gathering, maybe hautakuwa na wako na WhatsApp group, kuwa ndani, kama kuna do ana contribute, contribute, alafu waambie sitakuwa but nitakuwa maybe wakati fulani. At least hapo wataona you are doing something, wataona you are doing something good, na pia you are active in family activities, cause no one knows tomorrow, anything can happen na utaneed hiyo familia. Sometimes marafiki wanaweza kutenga, watu watabaki wakitaka kujua uko wapi, uko nini, ni familia. So sometimes usiwalenge, ndio ikifika dakika za mwisho unatengwa, like hata unatreatiwa ni kama uko mtu wa hiyo familia. Na unaona maybe bahati mbaya tu umeenda na umeacha watoto nyuma, hao pia watateseka juu watakuwa wanaambiwa your dad used to be like this, your mom used to be like this. Kwa hivyo hata sisi hakuna mtu anafeel kuwasaidia, na wewe na happen. So sometimes unaona maybe watu fulani wametengwa, wanakuambia maybe nilifukuzwa, maybe ni juu ya mzazi wako, kuna vitu maybe alifanya kwa familia ama ilifanyika na hawakusuluhisha, so hiyo grudge wanabeba inakujanga mpaka kwa watoto, au vitu kama hizo zinafanyika in real life. So just try your best, try to be good. Hata kama mtu ni mbaya kwako, wewe fanya hivi, nawa, just wash your hands, yani ujitoe kwa ngori yenye hata akisema enyewe huu msee si mbaya, huu msee hata hivyo like mimi ndio nawa namuonea, so wacha tu nimuombe msamaha na hii story ishe. So utajikuta unaishi tu na amani. Kama ni tu kuna amani tu fulani unapatanga iwapo ume make peace na familia yako. Wale mna experience kitu kama hiyo, you can tell me, mnaweza testify. Kuna ka peace tu fulani uko nako the moment uko sawa na ango nani, you are talking, na hata kama uwapei pesa, but kuna hiyo tu unity fulani, wanajua fulani ana, lakini at least huwa anang'ang'ana, ana make sure anajua nini inaendelea. Ukisikia kitu imefanyika, piga simu uliza, nilisikia kuna nini nini nini, maybe kuna mtu ako hospitali, maybe kuna watu wengine wamechanga, na wewe hiyo bahati mbaya hiyo siku unaweza waambia okay, imenipata off guard but I will channel my contribution. I think that's the way, one of the ways ya kukuunganisha na familia. Sometimes si ati lazima ukuwe na kitu, si lazima tukue na hela, though hela pia inacheza a very big part in family. So make sure Hata kama ni kukopa, hata kama ni kukopa, kopa, uoshe tu your hands. Kama wanataka maybe 1000 moja kwa kila mtu, jaribu tu utoe, wash nini your hands and the rest will be good. So hizo clips zenye utaona pale ni za the burial of my shosho. I think you will enjoy. Na kuwa na wakati mwema. I'm Tom Warobato, Tom the Journalist, the YouTube channel. Remember to subscribe na pia toa comment yako, niambie tu ni kitu gani umejifunza kutokana na family, kitu gani imeifanyika kwa familia yako ama kwa wewe mwenyewe ama hata kwa rafiki yako, na ikakufunza kitu na ikafanya ukakuwa mtu tofauti, maybe ukachange, ama huenda kitu nimeongea saa hii ndio kitu unapitia, maybe hauko sawa na familia yenu, kuna vile hamsikizani na uncle ama hata mandugu because of money. Most of the time ni money. Huh? Can you try that tactic yenye nimekushow? Yaani unajifanya tu mjinga. Kuna issue, pole pole nilipata habari lakini sahi siko sawa. Acha nikipata kakitu nda channel. Pole sana. Hiyo tu inayeyusha nyoyo. Na kama pia mtu wa familia ashai kukosea, make sure una make peace. No one is perfect. No one is perfect. Maybe uncle aliwahi kupromise atakupeleka mahali fulani, na wakati ulimaliza, mostly inakuanga after form 4. Ukimaliza wale wenye walikuwa na kupromise, nitakuita, tutakufanyia, unapata after form 4 all communications cut. But wewe umeng'ang'ana, maybe umekuja Nairobi, unajihasolia, unajifanyia vitu zako, Unaona? Wewe sasa omba, make to peace. Unajua the moment umeweka peace, wewe sasa vitu zako zitaflow tu, mpaka hata yule mwenye alikudanganyanga ati atakusaidia na anashtukia uko hata place ingine nzuri sana, anashindwa una survive aje. Utaona anakupigia simu, hey, wewe ni mjasiri, yaani unaishi Nairobi, yaani una survive. Utapata sasa hata atakuconnect na kitu ingine. Just make peace, assume nothing happened and the rest will be okay. Thank you so much manze. Imekuwa convo nzuri sana na nitakuwa nakuja na convo kaa hizi. We learn about family. Tuone itakuwaje, si ndio? Make sure umesubscribe ndio nikiweka video nyingine manze unakuwa mtu wa kwanza kuwatch. Make sure umenifollow TikTok Tom Warobato ama Tom the Journalist, Facebook Tom Warobato, Tom Warobato Comedian, Instagram Tom Warobato, hivyo hivyo tu na mambo itakuwa sawa sawa. Na kama unapenda comedies, subscribe kwa YouTube yetu ya Tom Warobato Comedy. Hapo tuko na exclusive comedy, pure comedy entertainment, au sio? Bye bye.
Shika chini. Hiyo nyuma kabisa balance. Bado haja balance. Mbele hapo. Uimbaji ukiendelea. Uimbaji ukiendelea. Hamna wimbo wa Injili hapo 75. Niangalia.
Atanikaribisha kwa furaha. Nitamjua, nitamjua, nitamjua. Nikisimama karibu kwake. Nitamjua, nitamjua. Kwa makovu mikononi mwake.
Mkombozi amenipa rehema na upendo. Nitamjua, nitamjua, nikisimama karibu kwake. Nitamjua, nitamjua, kwa makovu mikononi mwake. Nitaona wale walionitangulia, waniashiria niende pale. Nitafurahi nao nitakapoingia, bali mwanzo ni Mwokozi nimwone. Nitamjua, nitamjua, nikisimama karibu kwake. Nitamjua, nitamjua, kwa makovu mikononi mwake. Nikifika nitavikwa mavazi meupe, sitaona huzuni pale kamwe. Kwa furaha nitaimba wimbo wa milele, bali mwanzo ni Mwokozi nimwone. Nitamjua, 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 nikisimama karibu kwake. Nitamjua, nitamjua, kwa makovu mikononi mwake. Nionapo amani kama shwari, au nionapo shida, kwa hali zote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu. Salama, salama rohoni, salama. Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama. Tuonane, tuonane, tuonane paradiso. Tuonane, tuonane, tuonane paradiso. Tuonane, tuonane, tuonane paradiso.